Umethibitika rasmi kuwa uliishi misingi ya Kikatoliki na imani yako uliishi vizuri. Yeye alifikia cheo hiki mwaka 2018. Maisha yake ya imani yalithibitishwa kuwa ni mfano wa kuigwa. Lakini hatua kubwa ni kuthibitisha miujiza, ambayo hii ni hatua ya tatu ambayo inajulikana kama mwenye heri au blessed. Yeye alifikia hatua hii mwaka 2020. Muujiza wa kwanza ulitokea Brazil. Mtoto mwenye ugonjwa mbaya sana wa kongosho alipona ghafla baada ya kufanya maombi kwa jina la Carlo ambaye kwa sasa amekuwa mtakatifu. Tukio la uponaji huo lilifanyiwa uchunguzi na madaktari wa Vatican walishindwa kulielezea kisayansi. Ndipo mwaka 2020 Papa Francis akamkiri Carlo kuwa mwenye heri, yaani blessed. Hatua ya nne ni muujiza wa pili ambao kama ukionekana, taratibu za kukutangaza rasmi kama mtakatifu zitaanza. Kwa upande wa Carlo, muujiza wa pili ulipatikana Costa Rica mwaka 2022. Binti aliyekuwa ameumia vibaya sana kwenye ajali ya gari alipona ghafla baada ya kuomba kwa jina la Carlo. Akiwa kwenye koma, mama wa binti huyo alienda kaburini kwa Carlo akaacha barua yenye maombi, na siku chache baadaye hali ya mtoto wake ikabadilika ghafla, na madaktari wakafanya uchunguzi na kusema kuwa hakuna namna yoyote kitabibu ilikuwa inawezekana kupona, lazima kuna miujiza. Hatua zote nilizozitaja zimetufikisha siku ya jana tarehe 7 Septemba mbele ya